Kufuatia uchambuzi uliofanyika kuhusu uamuzi wa kufutiwa umiliki wa kitalu cha Lake Natron East, nimejiridhisha kuwa malalamiko ya muomba mapitio, yani Green Miles Safari Limited, yana msingi wa kisheria na barua ya Mheshimiwa Waziri ya kufuta umiliki wa kitalu haikuzingatia sheria na misingi ya utawala bora. Hivyo ninaamua na kuagiza kama ifuatavyo. 1. Muomba mapitio arejeshewe umiliki wa kitalu cha Lake Natron Game Controlled Area East hadi mwaka 2022, yani mwakani. Pili, iandaliwe rasimu template itakayotumiwa katika umilikishaji wa vitalu itakayoonyesha terms and condition za kufuatwa na mwekezaji wakati wote wa umiliki wa kitalu. Tatu, kuwepo kwa umakini wakati wa kuandika nyaraka za kiofisi ili kuepusha ukinzani wa sheria na taratibu zilizopo. Nne, kuweka utaratibu wa kushughulikia migogoro haraka na pindi itakapojitokeza. Tano, haki ya mwekezaji inaisha pale ukomo wa umiliki unapofikia kwa mujibu wa kipindi cha umiliki kilichopo kisheria bila kujali kiwango cha uwekezaji alichokifanya. Sita, kama kuna mtu yoyote ana malalamiko ayalete kwa Mheshimiwa Waziri kimaandishi na sio kuleta fujo na taharuki. Hapa naelekeza hasa ndugu zangu wa wilaya ya Longido, utaratibu wa kisheria uko bayana. Kama kuna mtu yoyote amekiuka sheria yoyote, utaratibu ni kwamba unamwandikia waziri, waziri anaendesha kesi kama hivi na tunafikia maamuzi. Kwa kiasi kikubwa mgogoro huu umezorotesha ustawi wa uhifadhi na biashara, kuchafua taswira ya Tanzania katika tasnia ya uwindaji wa kitalii na kupunguza michango ya maendeleo kwa wananchi. Hivyo ni vyema TAWA ikahakikisha kuwa sheria, kanuni na miongozo iliyopo imepewa ufumbuzi ili kuepusha matatizo ya namna hii.